Kitenge cha WAWATA ni kazi moja, lakini je, unauishi WAWATA wako? Unaishi kauli mbiu ya mwanamke Mkatoliki? Unaishi kauli mbiu ya mwanamke WAWATA? Ni wapi ambapo shetani alipotutoa kwenye nafasi? Ni swali la kujiuliza leo. Je, mimi kama mama nimependeza, niko hapa, nimekuja kwenye kikao cha WAWATA, nyumbani nimeacha hali gani? Mimi na mume wangu tunaongea, watoto wangu wako kwenye hali gani? Ndio hao wako mashoga, ndio wasagaji, wamepotea, wako kwenye disco, hata leo hajarudi asubuhi. Mwanamke, tutajibu hesabu zetu siku za mwisho, wakati tukirudisha hesabu. Wakina mama WAWATA mpo? Machungu tulielekezwa wakina mama, tunaulizwa wakina mama tumekosea wapi? Tunapoona wasagaji ni wakina mama, tumesahau nafasi zetu. Tunapoona mashoga, usimnyoshe mkono kwa sababu ni nafasi ya mwanamke imeondolewa. Na ni wapi tulipoacha nafasi zetu? Mababa wanapoongea habari ya kanisa kwamba tunaangalia mpaka tunakonyeza mababa zetu, tunawaangusha, ni mwanamke amepoteza nafasi yake, amepoteza ladha ya umama. Haya sio ndio malezi ambayo tulitoka nayo kwa wazazi wa kina mama. Tulilelewa tukapikwa vizuri, na ndio maana leo ukaitwa mama. Umekaa kwenye kiti ukachaguliwa mama kiongozi. Hujachaguliwa tu hivi hivi, maana yake yuko Mungu aliyekuamini akakuchagua. Wakina mama mpo? Hayo ndio mambo tuliyoenda hija wakina mama, usikose hija. Tumeambiwa mambo mengi. Baba Askofu mteule kule Tanga anasema mwanamke ni chumvi, inatakiwa tukawe chumvi ya ulimwengu. Maana ya chumvi ni nini? Chumvi wazazi waliitumia zamani kuhifadhi nyama isioze, inakaa siku 5. Maana yake sehemu yenye uharibifu kanisani, huyu mama ndio anatakiwa akawe chumvi, akaondoa uozo kwenye kanisa, akaondoa uozo kwenye WAWATA chipukizi, akasimame kwenye nafasi yake ili mababa wapone, chipukizi wapone, mwanamke WAWATA wapone. Yuko wapi Barnaba wa leo aliyehubiriwa kwenye kitabu cha Mitume, aliyemsaidia Paulo kumweleza Paulo ili ahubiri vizuri? Lakini wakina baba, mama, tumekuwa tunaharibu wamama wenzetu kisaikolojia. Mama akasimama kidogo, ana shepu nzuri, unamharibu kisaikolojia. Unamwambia kwanza leo utapeleka vipaji, kwanza leo utakaa chini. Yaani kazi yetu sisi ni kuharibu watu. Watu hawana hamna kanisa kwa ajili wewe tu ni katibu pale kanisa. Wakina mama mpo? Hebu sema tunahitaji wakina Barnaba. Tunahitaji wanawake ambao watakuwa wamebeba akili njema. Kuna akili za aina mbili. Kuna akili ambayo mimi na wewe tunayo, kuna ambaye chiza, lakini kuna mwanamke ambaye ana akili njema ambaye ameandikwa kwenye Biblia, Abigaili. Hata alipopita kwenye matatizo ya ndoa yake alijua jinsi gani ya kukaa na kuyasolve yale matatizo. Wakina mama, tumsifu Yesu Kristo. Hata kama maiki kizima tuna sauti za kuongea. Wakina mama mpo? Kuna wakina mama wenye afya ya akili mahali hapa? Kama wote tuna afya ya akili na Mungu ametuteua ni viongozi, pale ulipo Mungu alipokuweka, ninaamini kabisa hutamwachia mwenyekiti peke yake aongoze nafasi, hutamwachia katibu peke yake, hutamwachia mweka hazina peke yake, mtatembea kisinodi. Kuna wamama tuko hapa, umepewa kazi kidogo ya kufanya, ukipigiwa simu unasema niko busy, hujasafiri unasema niko mkoani, ili mradi tu usihudhurie vikao. Wakina mama huko hapa, Mungu amekupa uongozi. Kuna vitu Mungu Niwaambie, tupunguze stress. Kama una stress za ndoa zipunguze kwanza, alafu then nenda kwenye madhabahu ya Bwana. Acha kupeleka stress za nyumbani kwako ukaenda nazo kanisani, unaenda kuharibu kanisa kwa ajili ya stress. Na namba mbili, tuwapunguzie akina baba mzigo. Ukifika kanisani kwa baba, ndoa yangu haieleweki, hakuna kinachosomeka miaka mitatu. Hivi baba ambaye yuko very strong unaenda kumwambia hakuna kinachoeleweka miaka mitatu? Huyu kawekwa pale mwanasaikolojia. Naongea na wakina mama hapa, mnielewe wakina mama. Wakina mama mpo? Ninaomba tuwapunguzie mababa, hawa wamekuja kutuchunga, tusiende kuwatega kwenye saikolojia za aina mbalimbali. Wakina mama, naomba viongozi tukasimame kwenye nafasi zetu, na kuna ambao ya kurekebisha, tukae na WAWATA kwenye mikutano mbalimbali, kwenye semina mbalimbali, ili wakina mama wapokee uponyaji, ili wakina baba wakatuchunge katika yaliyo mema, ili siku za mwisho turudishe hesabu njema mbinguni. Kwa hiyo naomba akina mama, mimi nimemaliza, mwenyekiti namalizia dakika moja. Wakina mama, naomba niwaombe, kikubwa tulichorudi nacho hija ni wamama tusimame kwenye nafasi zetu. Mungu alikuamini. Wengine ambapo hawakupata mume akakupa wewe mume, hawakupata watoto akakupa wewe watoto. Ninaomba tukarudi tukalee watoto wetu. Ninaomba tukarudi tukalee kanisa. Ninaomba ukarekebishe kwenye hiyo ndoa. Kama umekata yale matawi, ukang'oa ile mizizi, ukaanza kuweka mbolea, ukamtengeneza huyo mumeo. Mumeo atakaposimama vizuri na wewe vizuri, ndipo utakapopata watoto walio bora, ndipo utakapolea watoto. Mtoto analelewa na baba na mama. Hii kauli mbiu ya single mother ikashindwa kabisa, sio mwelekezo wa Mwenyezi Mungu. Ninawaomba wakina mama, tusiondoe dhana ya kimungu kwenye maisha yetu, tukasimame katika kweli na kweli itatuweka huru katika Kristo Yesu. Tukawe amina, akina mama, tukawe kama Mama Bikira Maria. Alikuwa mama wa kwanza alionyesha utume mkuu hata pale alipoenda kumtembelea Elizabeth. Ile ilikuwa anatuonyesha akina mama, hata pale tutakaposikia wenzetu kwenye jumuiya zetu wana changamoto, kama viongozi tu wa kwanza tusikae kwenye vibanda kule juu, tushuke chini wa kina mama, tukatafute hiyo michango tunayoitaka. Haipatikani juu kwenye vibanda, inapatikana huku chini kwenye jumuiya. Tushike kwenye hizi nyumba, tukashauriane, tukae pamoja, tutatue haya matatizo. Namalizia kwa kusema nawashukuru sana jamani.
DJ, subiri kidogo. Wanaomba namba yake ya simu. Inaonekana kina mama wamemwelewa. Mama, kwa unyenyekevu tutajie namba yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Magreth Asenga Mkandawile, ni katibu msaidizi wa parokia ya Kimara Mtoni, lakini ni katibu wa dekania ya Makuburi. Namba yangu ya simu ni 0714 11 88 16. Magreth Mkandawile. Nashukuru sana.
Mle mle. Kwa hiyo hivi nilikuwa najiuliza swali. Hivi mama anaweza akatoka akaenda kumwambia baba si miaka 3 imefanyaje kweli? Yaani unakwenda kuungama, unakwenda kufanya, unakuwa umetoka nyumbani kwenda kufanya nini? Asante mama zangu. Baba anasema.
Tumsifu Yesu Kristo. Msije mkaelewa vibaya injili ya leo kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Hapana. Nadhani pale alihubiri amehubiri vizuri zaidi, sawa eh? Asante.